Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tupo Kangu Traders Limited, na hapa tunaongelea kuhusiana na granite pamoja na mabo za kisasa. Kangui wameshusha mzigo mkubwa, mzigo mpya, vitu vipya kwenye upande wa mabo pamoja na granite. Kwa tutaangalia sasa hivi ni mabo gani zimefika mpya hapa na ni jinsi gani basi wewe unaweza ukazipata katika ubora wa hali ya juu. Na utaweza kuwasiliana na Kangui kwa namba 0715888670 au 0759195432 au 0715233443. Hizo ndio namba ukiwapigia unaweza ukawapata. Kangui wanapatikana kwenye showroom yao kubwa hapa barabara hii ya Bagamoyo. Kuna jengo linaitwa Victoria Place, ghorofa ya pili, kuna showroom yao kubwa. Lakini kwa upande wa workshop ambako ndiko mabo hizi zinapatikana kwa kiwango kikubwa, wanapatikana hapa maeneo ya Urafiki, barabara hii ya Morogoro. Ukifika kuna kituo kinaitwa Urafiki, basi nyuma ya kituo cha polisi utaona barabara inakuelekeza, na ukifika utaona bango limeandikwa Kangu Traders Limited. Unaweza ukafika kabisa kwenye workshop yao na ukaona aina mbalimbali za mabo ambazo unaweza ukatengeneza kwenye jiko lako, ukatengeneza kwenye ngazi, lakini pia ukatengeneza hata ikiwa unajengea kaburi, basi wanafanya vitu vizuri sana hapa Kangu Traders Limited. Mambo vipi?
Salama.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Na hapa leo tunaongelea kuhusu mabo. Tuanze kwa kujua aina za mabo ambazo mko nazo, kwa kuanza na mabo ambazo ni mpya zimeingia sasa hivi sokoni, ni mabo za aina gani?
Naam, karibu. Kwa sasa hivi hapa tumejaliwa kuwa na mzigo mpya wa mabo mpya za aina nne. Ni mzigo mpya ambao umeshuka hivi karibuni na zikiwemo na zile ambazo zipo tangu awali. Na mizigo hiyo mpya tulionayo mmojawapo ni huu ambao upo nyuma yangu hapa. Hii granite hii inaitwa Talazo, ama kwa namba za kitaalamu tunaita inaitwa G783. Hii ni Talazo. Mabo hii ni nzuri sana. Cha kwanza kama ilivyo granite hii ni natural stone kabisa, ni jiwe asilia ambalo haliingizi maji, haingizi mafuta pia, haina ile capacity ya kuweza kunyonya. Pia granite hii unaweza ukaitumia sehemu mbalimbali kama vile kuwekea kwenye kitchen top pale, unaweza ukaweka, wengine watumia kujengea mpaka makaburi, kwenye ile kufanya finishing ya makaburi na sehemu mbalimbali pia unaweza ukaitumia. Ukiachana na hii tuna design nyingine. Ukiachana na granite ile kuna granite nyingine hapa. Hii inaitwa kwa jina la kitaalamu tunaita G562. Hii hapa ni rangi fulani ina wekundu wekundu fulani, inavutia sana ukiweka kwenye kitchen top pale. Na hii pia sifa zake ni kama ilivyo zile granite zingine kwamba hii hainyonyi maji wala hainyonyi mafuta. Ukiweka umeweka, as long as kwamba hakuna kitu kitakachokuja kuiharibu pale juu, ina uwezo kukaa muda mrefu. Kwa wastani inaweza kukaa kuanzia miaka 10 mpaka 15. Sawa. Pia tukiachana na granite hii tuna granite nyingine ambayo pia ni mpya, ni ya tatu, inaitwa ni pacha na hii. Sababu hii ni 562, tuna 563. Ni pacha yake, ina tofauti kidogo tu kwenye rangi.
Okay. Na granite hii hapa umesema ni ina rangi fulani hivi nyekundu.
Naam.
Je, kwenye jiko inaweza ikatengenezewa na kabati la rangi gani? Maana siku hizi majiko ya kabatini mtu anaweza kuweka rangi yoyote ile anayotaka.
Okay. Kwa uzuri kwamba wa granite hii kwamba inaweza ikaingia, ina muingiliano na kila aina ya kabati. Unaweza ukaweka kabati yenye ile yenye wood fulani hivi, design ya mbao ambao ukiweka top yake kwa juu inakuwa inafanya inaleta mvuto, picha nzuri. Pia ukiweka kwa mfano kwa kutumia kabati ya rangi nyingine, wengine wanapendelea kutengeneza kabati kwa rangi nyeupe, wengine wanapenda kutengeneza kabati kwa kutumia rangi kama nyeusi fulani hivyo, waga zinapigwa rangi yes. Kwa hiyo hii top ukiweka pale juu kwenye rangi ya aina yoyote ile ambayo utakayotumia kwenye kitchen cabinet huwa inatoka vizuri kabisa.
Safi.
Naam.
Tunaweza kuona granite nyingine.
Naam. Naam, ukiachana na ile G562, tuna G563 ambayo hizi ni granite pacha tunaita. Imetofautiana namba moja tu. Kwa kuna mkubwa na mdogo. Hii G563 ni kama ile pia. Sifa zile zile zinafanana kwamba haipitishi maji wala hainyonyi mafuta.
Lakini pia kwenye upande wa rangi zinatofautiana kidogo. Ile G562 utaikuta kama ina rangi fulani ina reddish na wekundu wekundu fulani hivi, lakini ipo kama kwenye pinki pinki fulani hivi, maua yake yale hayapo kwenye wekundu, yana kama upinki pinki fulani hivi. Zote mbili ukiziangalia kwa ufanano kama kuzitofautisha huwezi, utakuwa ni ngumu kuzifahamu, lakini zina tofauti kidogo kwamba hii maua yake kidogo yana kama wekundu wekundu wekundu, hii maua yake yana rangi kama ya pinki pinki kidogo.
Okay.
Lakini naam, zote zina mvuto ule ule.
Na zote zina mvuto.
Naam.
Na kwenye kitchen mtu anaweza akajengea kitchen top yote kwa rangi moja.
Kitchen yote, kitchen top yote unaweka rangi moja. Japokuwa wanaopenda kuweka rangi tofauti ni mara chache sana itokee mtu apende kuweka rangi tofauti, lakini kitchen top yote huwa inakaa ya rangi moja.
Okay.
Jiko zima.
Watanzania wamekuwa wakitengeneza majiko ya aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na unakuta mtu ametengeneza kitchen lakini pia anakuwa na meza ambayo iko pale pale jikoni, iko katikati.
Naam. Yes, ipo katikati. Naam.
Unaiongelea vipi hii kwa muonekano huo inanoga?
Yani kwa granite ambazo tunazo sisi hapa, huwaga cha kwanza Kangui Traders Limited huwa hatuingizi ile granite ambayo tunajua haitakuwa kitu kizuri kwa mteja. Sisi tunapenda mteja akiona kitu afurahi na aridhike. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tuna granite zote zilizopo hapa, ukichukua granite ukaenda kuweka sehemu, hata baada ya muda fulani utasema kweli kuna kitu nilinunua Kangui nimeweka pale jikoni.
Safi.
Naam.
Tuone nyingine.
Naam. Ukiachana na hii, tuna mzigo mwingine mpya kabisa umeingia hivi karibuni.
Mtazamaji, baada ya kuangalia granite, sasa tumefika kwenye upande wa mabo, na hapa mabo zipo za aina nne na tutaweza kuziangalia ni jinsi gani basi mabo hizi zinapendeza na zinaweza zikatumika kwenye urembo wa nyumba yako. Kwenye upande wa mabo, tuambie una mabo za aina gani na matumizi yake kwenye nyumba ni wapi?
Naam. Naam. Okay. Sasa katika swala hili la mabu, cha kwanza ningependa kidogo kutoa elimu kuhusiana na hivi vitu. Kuna vitu viwili ambavyo watu wanavichanganya sana. Kuna kitu granite na kuna kitu marble. Hivi ni vitu viwili tofauti. Japokuwa kwa sisi wa Tanzania tumezoea kuweka kama kitu kimoja kwamba vyote ni marble. Ni granite na marble. Granite hii ni natural stone, ni ile jiwe lenyewe asilia. Sawa? Hii ni jiwe lenyewe asilia ambalo linakuwa extracted kutoka ardhini, huwa linachimbwa kutoka ardhini. Lakini tukizungumzia marble, marble ni hizi ambazo ni zile ambazo zinatengenezwa kiwandani. Sawa? Hizi ni man made ambazo tunatengeneza kutumia mashine mbalimbali, tunachukua vitu inakuwa inatokea marble, si ndio? Hii ndo G610. Nazungumzia G610 inamaanisha ni hii marble hapa ambayo ina rangi ya cream kama nilivyosema. Kwa hiyo hii ndo ile G610 na rangi cream kama maziwa maziwa fulani hivi. Ndio hii hapa. Pia tuna marble aina nyingine ambayo ni G660. Hii G660 ni ina rangi ya cream ambayo ina maua maua fulani ya kuvutia. Kwa hiyo ni hii hapa kama inavyoonekana hapa vizuri kabisa. Hii ndio G660. Hii ni G750, marble fulani ambayo imetengenezwa kwa, imekuwa decorated na maua maua ya design mbalimbali kama unavyoona hapo, maua fulani yenye silver silver fulani hivi yanavutia sana. Inafaa kutengeneza kwenye kitchen top, kutengeneza kwenye top ya meza, counter tops, yote pia inafaa. Na hii ndio marble namba 600, ni G600. Hii ni marble nyeupe, ni plain white kama inavyoonekana hapa, ni rangi nyeupe kabisa, plain. Hii pia unaweza ukatumia kutengenezea kama kwenye jiko, unaweza ukatumia kutengenezea kwenye top ya meza, counter top ama zile top za hospitali mara nyingi pia inafaa kutengenezea sehemu yote. Kwa hiyo hizi ni zile slabs kubwa kubwa ambazo zinakuwa zinavyotengenezwa, tunatengeneza slab kubwa. Maana mtu akihitaji mteja anapata kwa kipimo chote ambacho anakihitaji. Lakini pia hizi marble ni pia ni zinavutia. Sawa, zinavutia pia, hazinyonyi maji sana wala haziingizi mafuta. Lakini kwenye upande wa marble, kama mtumiaji wa marble nyeupe inabidi kudumisha usafi sana, sababu marble nyeupe haitaki uchafu. Umetumia sehemu kidogo pamekuwa pamechafuka, unatakiwa upasafishe.
Okay.
Ndani. Naam.
Na matumizi yake hasa kwenye nyumba ni nini?
Matumizi yake ni sawa sawa na kwenye granite, sababu ukitumia marble Kwenye kitchen top inawezekana, unatumia marble kwenye sehemu yoyote. Unaweza kutumia either kwenye, wengine wanaikaga mpaka kwenye makaburi, it's okay. Inategemea na ule mtumiaji anataka kwa purpose aina gani, si ndio? Kwa mfano kama hizo marble nyeupe. Marble nyeupe unaweza kutumia sehemu mbalimbali. Kama umeshakwenda kama sehemu za pharmacy zile za hospitali wanapenda kutumia zile marble nyeupe nyeupe. Pia kuna sehemu mbalimbali unakuta mtu labda tuseme kama watu wa mabenki mbalimbali wanakuwa wanatengeneza pale kwenye zile kaunta zao wanaweka za rangi mbalimbali, labda kijani let's say, kuna wengine watakuja wataweka rangi ya rangi na vyovyote vile kwa uhitaji wa mteja anapohitaji kwamba mimi nimependa kitu fulani kikae kwenye hiki, nataka hiki kikae jikoni, nataka iwe top ya meza, nataka iwe hivi. Kwa vyovyote anavyohitaji mteja, sisi tunatengeneza kama inavyotakiwa.
Okay.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndio mambo mazuri kutoka Kangu Traders Limited, na tumeweza kuangalia kuhusiana na mabo nzuri sana pamoja na granite zinazopatikana hapa. Nikushukuru sana Hussein na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Sawa. Shukrani sana. Shukrani nanyi, karibuni sana Kangui Traders Limited, mabingwa furniture na granite hapa nchini. Karibuni sana.
Asante sana.